David Amatsi witsa khuhana shihanwa shaye. Sawa sawa. Na Mheshimiwa PK yetsa khwitsa abole nakama eshihanwa shaya. Mwailano nyemawo shenya abandu bemawo ta. Khumukaribisha nenje khwikha. Orio mundu washo wakhola shina? Orio mundu washo wakhola shina? Sasa yetsa khwitsa abole yakhamala. Namala akhola shina? Nakaribisha wa gavana arumire. Sawa sawa. Khubera shinyenyire khurere kisirani tawe. Mheshimiwa PK, Mheshimiwa Mumias East, karibu obole nende abandu bao.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi mimi nataka nichukue hii nafasi kwanza kupigia familia poleni sana. Nimekuwa nikisoma hiyo eulogy, nafikiria mama amekufa kifo kali sana, lakini yetu ni kuombea Mungu akaweze kumpatia nguvu na kuweka kuilaza roho yake mahali pema. Na mimi kama mheshimiwa wenu nimesikia ya kwamba kuna mtoto ambaye ana join form 1. Sawa sawa. Kuna mwenye anafanya nini? Form wanasoma hapa ama Nairobi? Nairobi. Mnataka kuendelea kusoma Nairobi ama huku? Eh? Okay. Sasa nyinyi ni sawa, lazima sasa ni vizuri kujua ndio nijue tutafanya namna gani. Si ni sawa? Lakini wataniambia kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye napenda kutafuta solution, ili ya kwamba nikitoka hapa najua kama ni anasoma huko, najua kama anasoma hapa, ili ya kwamba tujue inaenda namna gani. Mchungaji wa leo umekuwa very spiritual kabisa. Roho Mtakatifu ameshuka na ameshuka na amefanya maneno. Unajua, wakati mwingi Mungu hufanya maajabu. Na mimi nataka nishukuru MCA wa hapa, ameongea kwa heshima kubwa sana. Na unajua kama MCAs wanaweza kuwa wanafanya venye mheshimiwa amefanya leo. Dano chake miero shopo wabio murwe. Si umeona? Heshima imedumu, si ndio? Enye bene mamanya mpira sana sana nasunga atimba katimo ni msevili. Ni mamanya nyanga ndi nanga ndi bre timo de to kano mwana yora alafu ya kwiri kofi dunia magana. Ndio hunula microphone. So kwa hivyo kana nembe ana olambira hela. So kwa hivyo mimi ni kiongozi wenu. Na mimi nataka nishukuru sana kwa sababu ile support ambayo mlinipatia. Mimi nilianza kazi ya kuwafanyia na mimi nitafanya kazi. Kazi ya kwanza nataka niwaambie mambo yetu last financial year tulijaribu kabisa. Na mimi nataka nishukuru wazazi wakati tuli announce ile mambo ya bursary. Wengine walifikiria tuko kwa mchezo, lakini wengine walikuja na wakapata. Mimi nataka hii financial year ambayo tumeanza, nataka kuona watoto wetu wanaenda shule. Kwa sababu mimi najua is only through education ambayo inaweza fanya mtu wa chini wa pale na ukutane ule wa juu pale. Na mimi najua shule zetu za day school ndio shule ukisikia kama Evubere imefanya vizuri sana. Na mimi nataka nishukuru wazazi wa Evubere na watoto wa Evubere na walimu wa Evubere. Nilikuja pale ile siku tulikuwa tunapatiana bicycle. Watoto kwa ile hali ambayo walinikaribisha, nilienda nikaombeanga baraka. Na nilienda nikifurahi. Watoto mpaka nikafanya scout, mpaka nikapita pale kama president, wale wako na president yange yo. Na baraka ya Mungu ikabaki hapo. Saa hii St. Patrick's Evubere imefanya vizuri na huyo principal ako na heshima kubwa sana. Na hiyo ndio tunataka watoto wetu wakuwe namna hiyo. Shule zetu za primary school zimefanya vizuri. Kama KCPE tumepata ina public school, umepata watoto tumepata zaidi ya 400, wamekuwa watoto wengi sana. Kama hapa 421 mtoto wa Bumini ameenda tukamtafutia scholarship, anaenda pale Lugulu Girls na wengine wengi. Sasa mimi nataka ile parenting ambayo umepatia kwa watoto wetu wa primary, inataka pia iende kwa watoto wetu wa high school.
Na mimi nimeenda toka leo, nimekuwa katika nikikutana na walimu na wanafunzi na wazazi, kwa sababu siku ya Ijumaa nilikuwa na mkutano wa principals wa hii shule hii kata hii Mumias East constituency yote, na nilikuwa nataka kila principal alikuwa ananipatia how ameperform last year, ameperform namna gani ile mwaka ingine, na huu mwaka ameperform namna gani. Nikaitisha mkutano wa principals plus BOM chairs na PTA wote, na nikaita director of education, director of TSC, wote walikuwa hapa. So walikuwa wananiambia hapa na hapa, na nikawaambia mambo ya performance kwa mashule, it is a collective responsibility kati ya mzazi, mwanafunzi, principal, shule na kama pia mimi kama kiongozi wenu. Na hiyo ndio tumekuwa tukiangalia hiyo siku ya Ijumaa. Wakati nilikuwa naangalia hiyo mkutano tukiwa pale wakinipatia analysis, ndio nilipata report ya kwamba nikauliza na mwalimu wa Isongo, nimeona Shisenya kwa hapa, Haimba kwa hapa, ule mwingine kwa hapa, na mbona huyu hayuko kidogo, na anasema mambo ya ati demonstration iko huko, ati wanafukuza mwalimu. Hiyo siku ndio nilikuwa pia niko nafungua hii laboratory yenu ya hapa ya Habakaya hii. Nataka hiyo laboratory, na shule yetu ya Habakaya pia imeamka, imeperform vizuri kabisa na hakuwa na laboratory. Sasa nimeleta pale laboratory na nimeambia contractor within 3 months nataka kuona laboratory iko tayari imesimama pale. Na ameanza, na mimi mwenyewe naangalia. Gwiro mululu ku contractor, gwiro mululu mululu makana. So hiyo kazi inaendelea na itaisha. Pia kuna ile laboratory ya Musango pia hiyo siku nilikuwa na launch. Ndio watu wa media wakaniuliza na wakasema tu, ndio nikajuanga maneno ambayo ilikuwa inapeni pale. Lakini kando na hiyo shule.